Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi wa 52. Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi wa 52. Walio na Biblia, Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Nitasoma. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana. Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, wazo letu la leo ni licha ya. Naomba turudie licha ya. Turudie tena licha ya. Turudie tena licha ya. Tumemsikia huyo alikuwa ni kipofu. Licha ya kwamba ni kipofu, aoni kwa macho ya mwili, anaona kwa macho ya moyo. Alikuwa anampenda Yesu, anaona kwa macho ya imani. Licha ya, licha ya, licha ya. Katika maisha tuna vipindi vya licha ya. Licha ya Ijumaa Kuu kuna Jumapili ya Pasaka. Licha ya matatizo bado unaishi. Licha ya shida bado uko hai. Licha ya minongono minongono na umbea bado unaishi. Licha ya, licha ya. Ndilo wazo letu la leo, licha ya. Musa na wana wa Kiyahudi walipokuwa wanafuata na wana wa Israeli, licha ya kwamba walikuwa wanafuata nyuma, Mungu alikuwa anawalinda, alikuwa anawaongoza mchana kwa wingu, lakini usiku kwa nguzo ya moto. Licha ya kwamba wanafuatwa, walikuwa na Mungu. Licha ya matatizo, tuko pamoja na Mungu. Anasimama kama alivyosimama alivyomuona yule Bartimayo kipofu. Biblia inasema alisimama, alistopisha kitu. Naomba katika maisha, licha ya matatizo, licha ya umati, Yesu anasimama. Naomba makofi makubwa kwa Yesu. Makofi makubwa. Licha ya. Kuna aliyesema shujaa ni mtu wa kawaida ambaye anakuwa na nguvu ya kuvumilia na kuendelea mbele licha ya vikwazo vingi. Huyu anaitwa shujaa. Leo tunamuona shujaa amekemewa, anataka matibabu, lakini yeye anaruka, anamwendea Yesu licha ya vipingamizi, licha ya vigingi. Kuna baba mmoja alikuwa ni mtengenezaji sanamu. Bahati mbaya alipata ajali, ikabidi mkono wa kulia wa ukate, na alikuwa ishi yake ni kutegemea sanamu. Era ya kujikimu ni kutegemea sanamu, kutunza familia ni kutegemea sanamu. Lakini alichojifanya, licha ya kwamba hana mkono wa kulia, akaanza kutumia mkono wa kushoto kutengeneza sanamu. Licha ya kwamba hana mkono mmoja, akatumia mkono mwingine. Katika maisha tunapokuwa na shida, licha ya shida bado Mungu anatusimamia. Pointi.
Yetu ya kwanza, licha ya kufumba macho muone unayempenda. Licha ya kufumba macho muone unayempenda. Licha ya kufumba macho muone unayempenda. Kuna mtu alisema juu ya mchumba wake, ninapofumba macho yangu namuona yeye, ninapofumba macho yangu namuona yeye. Samahani, ninaomba walio katika ndoa muamshe mikono, walio katika ndoa muamshe mikono, walio katika ndoa muamshe mikono. Naomba useme kila ninapofumba macho namuona yeye. Samahani, shusha mikono. Ina maana anaposema ninapofumba macho namuona yeye, anataka kumaanisha kwamba anamuona kwa macho ya upendo. Ingawa amuoni kwa macho ya kimwili, lakini anamuwaza, anamuota. Na unaposhindwa kuwaza na kumuota mwenzako ni mwisho wa upendo. Yaani unaposhindwa kuota utashindwa kupenda. Unapomwaza, unapomuota, unapofumba macho unamuona yeye. Mimi ningesema huyu kipofu alikuwa haoni, lakini katika kutoona kwake alimuona Yesu. Katika kutokuona kwake aliona Yesu anaweza kumsaidia, akakaa kando kando ya barabara, akakaa katika njia ya Yesu. Naomba katika maisha tulipo hapa kanisani, tuko kwenye njia ya Yesu. Unapoenda kuiji uko katika njia ya Yesu. Unapomtembelea mtu anayekupenda ambaye kuchukia, uko katika njia ya Yesu. Huyu kipofu alikuwa katika njia ya Yesu. Unapofumba macho unamuona unayempenda. Unapofumba macho unamuona mtoto wako. Unapofumba macho unamuona mama yako. Unapofumba macho unamuona baba yako. Unapofumba macho, ina maana kuna macho ya upendo. Na watu ambao wana chuki, ina maana macho ya upendo hayaoni, ni vipofu. Injili unaweza ukasema haituhusu, maana sisi tunaona. Hakuna kitu kibaya kama kutoona. Bahati mbaya, kuna padri mmoja nyumba ya wazee alifanya kazi parokia ya Minziro, sio mzee sana. Ukienda kumtembelea utamhurumia. Anapoenda kula, anajua ukuta huu unanipeleka hadi refektorini. Unaona anaenda hivi. Inatia huzuni, inatia huzuni. Macho haoni kabisa, inatia huzuni. Lakini kuna macho ya moyo, na popote palipo na chuki kuna upofu, popote palipo na wivu kuna upofu. Mimi naomba watu tungewaelewa, tusingewaonea wivu. Tungewaelewa tukawajua. Ina maana kuna vitu hatuoni katika maisha yetu yao, tusingewaonea wivu kabisa. Kuna watu wengine hata ukitoka nje ukawaona walivyo, unasema kione bwana yani kina faidi. Mimi mtu atakayenionea wivu atakuwa anakosea katika maisha. Sisi Wakristo wao wanatuletea vitu, wanatuletea sukari, wanatuletea nini. Bahati mbaya situmii sukari. Mtu anayeona vinaletwa anasema ayeyeyeyeye, Kamugisha yuko anafaidi lakini situmii sukari. Ina maana hajaona ninavyokula, ndio maana ananionea wivu. Hajaona, hajaona. Wakati mwingine Wakristo wanatuletea zawadi ya kreti ya bia, situmii bia hata kidogo. Anayeona zimebebwa zimeingizwa, sema ye ye ye, ndilo tumbo hili kumbe situmii kabisa. Ina maana kuna kitu ambacho haoni. Anaweza kanionea wivu, lakini kuna kitu ambacho hajui, kuna kitu ambacho haoni. Yaani watu tungeona maisha yao tusingewaonea wivu kabisa. Kuna watu hata kwa nje wana maisha mazuri, wana maisha mazuri sana sana sana, na ukiona unasema Mungu wangu, kwa nini nisiwe kama huyu? Lakini nyumbani ni shida, nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Lakini kwa vile mtu haoni kinachoendelea na hajui kinachoendelea, anaweza akaona wivu, kumbe ni shida katika maisha. Mwingine ameolewa, lakini ukimwona unaweza kufikiri labda amepata watoto wengi. Mwingine hajapata watoto, hajapata watoto.
Mwingine amepata kazi lakini ni figisu figisu, mwingine anamwonea wivu. Watu tungejuana tusingeoneana wivu, tungejuana tusingeoneana wivu. Unaweza ukamtembelea mtu, unataka kugusa bakuli fulani kutoa kitu, wakati mnakula, samahani samahani, hapa hamna chumvi. Mimi waga namuona nje nafikiri anakula kila kitu. Unagusa hapa anasema jamani, hapa hakuna mafuta. Unagusa hapa anasema, lakini kwa nje unaweza ukasema anafaidi. Ni kwa vile hatujuani, kuna upofu. Tungekuwa tunaona maisha ya wenzetu na mahangaiko yao, tusingewaonea wivu. Na popote palipo na chuki kuna upofu, kuna kitu fulani uoni katika maisha. Kila mtu ana vita anavyopambana navyo. Ukiona kila mtu anayetembea na mtu aliyekuja hapa, kila mtu ana vita vyake, lakini mtu ambaye hajui anaweza akakuonea wivu. Kila mtu anayetembea ana vita vyake. Kuna watu wanatembea wanaongea peke yao, wapo. Kuna watu wanatembea wanaongea, ni wanawake wanaongea peke yao. Sijui huyu mwanaume, mimi sijui huyu mwanaume, yani ni bahati mbaya tu kwamba yupo tu anatembea peke yao, lakini mwingine anayekuona anaona umefaidi, anaona umepata. Ni kwa vile ajui kinachoendelea, ni kwa vile maisha yote. Niliandika kitabu Ndoa Yataka Moyo. Sasa naandika vitabu vingine. Nimeona maisha yote yataka moyo, maisha yote yataka moyo. Uwezo ukasema hapa huyu ana maisha mazuri sana. Kila mtu ana vita vyake, kila mtu ana msalaba wake, kila mtu ana mapambano yake. Usimuonee mtu yeyote wivu, ana vita vyake. Bahati mbaya uvijui, bahati mbaya uoni. Tungeona yanayoendelea katika maisha yetu, tungekuwa na filamu na video na kamera, tukaona, tusingemuonea mtu yeyote wivu. Hata kama ni tajiri, ana vita vyake. Maana kama ni mfanyabiashara, ana vita vyake. Adui wa mfanyabiashara wa daradara ni mfanyabiashara wa daradara. Adui wa fundi seremala ni fundi seremala. Adui wa mwalimu ni mwalimu. Adui wa nesi ni nesi. Wana vita, wana vita. Watu wa profession ile wana vita. Lakini ukiona unaweza ukasema fulani ameneemeka, Mungu wangu. Penye neema kuna msalaba. Fulani ana baraka, lakini penye baraka kuna msalaba. Bahati mbaya hatuoni. Macho yetu yangeona kila kitu, tusingeonea mtu wivu. Mimi kabisa Kamugisha siwezi nikamwonea mtu wivu yeyote, siwezi kabisa, siwezi, siwezi. Nilishagundua palipo na neema kuna msalaba. Kila mtu ana vita vyake, kila mtu ana mateso yake. Licha ya kufumba macho muone unayempenda. Tunasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Pointi ya pili, licha ya kukatishwa tamaa, shauku ishinde kukatishwa tamaa. Licha ya kukatishwa tamaa, shauku ishinde kukatishwa tamaa. Tunasoma hivi: naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Marko sura ya 10 mstari wa 48. Alikuwa na passion, alikuwa na shauku ya kumwona Yesu, alikuwa na hamu, alikuwa na tamaa ya kuponywa. Uchu wake, hamu yake, shauku yake vikashinda kukatishwa tamaa. Katika maisha mtu asikukatishe tamaa. Walipomkemea akapaza sauti ya juu. Wanapokukemea paza sauti, usikatishwe tamaa. Hii inanikumbusha padri mmoja alikuwa anajenga kanisa, akawaambia watu kila mtu aje na kazi ya mikono yake, kitu kizuri tutakuwa na mnada. Kama ni mkulima, kuja na matunda ya kazi yako. Kama ni mfanyabiashara, kuja na kitu unachouza katika kioski. Basi watu wakaleta matoleo mengi mengi tu.
Wakulima wakaleta maharage, wakaleta mahindi, wakaleta mikungu ya ndizi, wengine wakaleta senene, wakaleta kila aina ya kitu. Wafanyabiashara wakaleta madaftari, wakaleta kalamu, wanaofanya kazi kwenye sehemu mbalimbali. Palikuwepo mtengeneza jeneza, na yeye akasema kwa vile padri amesema kila mtu alete kazi ya mikono yake, mimi nitapeleka jeneza tuje tulipige mnada. Sasa alikuwa na vijana wake mafundi seremala. Sasa ikafika wakati wa sadaka. Sasa wakati wa sadaka, wakati pale kutoa sadaka wamemaliza, sasa watu wanakuja na matoleo yao. Wale wa jeneza walikuwa wa mwisho mwisho, wanalirusharusha, wanacheza nalo jeneza, kila mtu karibu awakemee, vitu gani vitoka, toka, toka, vitu gani mleta, toka. Lakini wenyewe wapo tu, wanadunda, wanaingia. Basi ikafika matoleo, fadha akayapokea na yagusagusa, akafika kwa jeneza kwa mashaka kidogo, lakini akaligusa. Basi akaonyunyizia maji ya baraka. Ibada ya misa ilipoisha, ikaja mnada sasa. Sasa kila watu wa jeneza walipotaka jeneza liingie, watu ngoja ngoja ngoja, hiyo ya mwisho mwishoni. Basi wakanalisha vitu mbalimbali, watu wanafurahi. Sasa ikaja jeneza, yule mwendesha mnada akawa na kigugumizi, unaanzaje? Akaanza, nipe bei, nipe bei. Hakuna anayetoa bei. Nipe bei. Hakuna anayesema nipe bei. Sasa yeye akasema, akaanza akasema, mimi naomba nifungue, nitamnunulia mtu 500,000 kwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei. Mwenyekiti wa halmashauri ya walei kusikia ni 500,000 kwake akaogopa, sasa unanitakia nini? Akaona wanawake wanacheka na mama WAWATA anacheka kweli, akasema 600,000 kwa mwenyekiti wa WAWATA. Mwenyekiti wa WAWATA kusikia hivyo, akasema mambo ya nini? Akasema mimi 700,000 kwa katekista. Katekista kusikia hivyo akasema hii ngoma nimsukumie padri. Akasema 800,000 kwa baba paroko. Ngoma kila mtu ataki jeneza. Ataki jeneza. Baba paroko na yeye akaona hii ngoma ni nzito. Baba paroko akasema 1,200,000 kwa mwendeshaji mnada. Mwendeshaji mnada akaona kesi iliyomwangukia, akasema hapana. Mwendeshaji mnada akasema ili jeneza 150,000 kwa aliyelileta. 1,500,000 kwa aliyelileta. Na hakuna aliyesema neno lingine hapo. Sema mara ya kwanza 1,500,000, mara ya pili wakasema harakisha harakisha. Mara ya tatu watu wakapiga makofi. Cha ajabu, ingawa aliyeleta jeneza lipigwe mnada alikuwa anakemewa, cha ajabu ndilo lililoleta pesa nyingi kuzidi kitu chochote. Hilo jeneza ambalo walikuwa wanakemea, lakini yeye hakukata tamaa na jeneza yake yupo. Wakati wa kutoa sadaka wamelipaki mwanzoni pale, baadaye wapo wamelibeba. Linapigwa mnada, wamelisogeza karibu. Hawakukata tamaa ingawa wamebeba jeneza, lakini likaleta pesa nyingi sana, likaleta pesa nyingi sana. Katika maisha usikatishwe tamaa. Watu wengi watakunyamazisha. Kuna watu wengine wamenyamazishwa na wakakubali kunyamazishwa. Kuna ambao wangekuwa mainjinia walinyamazishwa, walikatishwa tamaa. Kuna ambao wangekuwa watawa walinyamazishwa na wakakubali kunyamazishwa. Kubali kunyamazishwa. Juzi juzi tumefanya jubilei ya miaka 10 ya parokia ya Minziro. Naomba tumpigie Mungu makofi makubwa. Ingefanyika mwaka uliopita, lakini kwa hali ya corona tulisitisha. Na wakanishauri wakasema, sasa father, si tuache, imeisha pita. Nikasema hii jubilei ni ya kumshukuru Mungu, lazima tuseme kitu. Tulipoimaliza, mmoja akasema, father, nimekukubali. Tulikuwa tumeisha kata tamaa kwa sababu muda umepita na mambo yalikuwa yahendi, lakini hujakata tamaa. Tumemaliza hiki kitu kimeenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sikukata tamaa. Katika maisha ukinuia kufanya jambo, fanya.
Ukijua kufanya jambo fanya, usikate tamaa. Kuna watu waliambiwa washindane kwamba palikuwepo na sehemu fulani ya kisiwa kwamba atakayekigusa, walikuwa wanaenda kwa mitumbwi, atakayekigusa kwa mkono wake akiwa wa kwanza atapata ekari 50 bure, wa kwanza. Kuna jamaa alikuwa anapiga makasia mtumbwi wake, akaona jamaa amemtangulia, akasema huyu atagusa akiwa wa kwanza. Alichokifanya, akachukua upanga akakata mkono wake wa kushoto akaurusha, ukagusa kisiwa. Yaani nataka kuonesha watu walivyo na determination. Watu wakinuia kufanya jambo hawakatishwi tamaa. Naomba mtu hata wakikuzomea usikate tamaa. Wakikuzomea usikate tamaa. Huyu amemzomea, anataka nini? Kipofu hata haoni Yesu alipo, wakamzomea, lakini yeye akapaza sauti. Unaona, yani akapaza sauti, akaongeza juhudi na kuomba katika maisha. Unapozomewa ongeza kitu katika maisha, ongeza kitu, ongeza kitu. Sijui umejenga nyumba yako, majirani wanapita, amejenga nini, vitu gani hivi? Ongeza na jiko, ongeza na nyumba za wapangaji, ongeza. Yani paza sauti, paza sauti. Kila unapokatishwa tamaa, ongeza, zidisha, zidisha ili kieleweke. Huyu alipaza sauti. Unajua mbwa akibweka ukaendelea kusimama, utafika unapoenda, utafika unapoenda. Watu wanapokushtumu, kukemea, kama unafanya jambo zuri, fanya, paza sauti, ongeza, zidisha. Hiyo ndio formula, zidisha. Kama ni upendo kwa mume wako, zidisha ili kieleweke. Zidisha, zidisha, paza sauti ya upendo, paza sauti ile, yani ongeza dozi ya upendo, zidisha. Ndivyo mambo yataenda, usikate tamaa. Huyu alikuwa na shauku, passion. Penye nia pana njia, na njia ikapatikana, lakini alikuwa na shauku, passion. Naomba niwaambie Wakristo, tunaishi mara moja. Lolote zuri unaweza ukalifanya, usisikie maneno ya watu, weka pamba. Kama ni zuri, weka pamba, paza sauti, yashinde hayo. Anayekushinda kwa kusema atamshinda kwa kunyamaza, lakini endelea kufanya kitu. Huyu shauku. Wale wa jeneza hawakukata tamaa, lakini jeneza likaleta pesa katika mnada. Katika maisha usikate tamaa. Hiyo ni pointi yetu ya pili. Pointi yetu ya tatu, licha ya kutazama uone, fungua macho. Licha ya kutazama uone, fungua macho. Waliomkemea kipofu walitazama, lakini hawakuona kwamba ana shida, anahitaji matibabu. Amekaa anaombaomba muda mrefu, Bartimayo. Lakini baadaye kinachoshangaza, Yesu aliposema muiteni, wale waliokuwa wanampigia kelele, wale walikuwa wanamkemea, wakasema jipe moyo, inuka, anakuita. Yaani wazomeaji wakawa washangiliaji, ni wale wale. Naomba turudie, ni wale wale. Ni wale wale. Yaani wanaokuzomea, ipo siku hao wao watakushangilia. Na hii ndiyo sala yangu ambayo naomba leo hii. Hao wanaokuzomea ipo siku watakushangilia. Ni wale wale waliomkemea huyu kipofu, ndo wakasema inuka, jipe moyo, anakuita, kwa vile Yesu amesema. Mbekomba kombali Yesu. Wanajikomba komba. Ni wale wale. Ni wale wale. Ni wale wale ambao wanasema mbona hajaolewa, mbona muda unaenda. Lakini ni wale wale watakao kuwa wanaimba anamele anameremeta, windi anameremeta, anameremeta. Ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale waliokuwa wanasema haolewi, apati mchumba, ndo watakuwa wanaimba. Ni wale wale. Neema, neema, neema imefunuliwa. Ni wale wale. Wale waliokuwa na kusema vibaya ndo watakushangilia. Wakati Unasoma kwa shida, kuna waliokuwa wanasema hivi huwaga anasoma vitu gani? Lakini wakikuta ofisini watakusalimu kwa shikamoo. Shikamoo. Kuna baba mmoja nilipokuwa mkuu wa chuo cha kishiriki cha Sauti Songea, ni profesa, alikuwa na miaka 80, alikuwa ananishangaza. Kila asubuhi anakuja ananiambia, shikamoo Padri Kamugisha. Ana miaka 84. Nikasema, baba we Mkatoliki, we nisalimie, tumsifu Yesu Kristu. Shikamoo baba, we mkubwa wangu mno baba. Akasema mimi naisalimu ofisi. Naisalimu ofisi. Nachokwambia, waliokuwa wanakucheka watakupatia shikamoo, watakupatia shikamoo. Ni wale wale katika maisha. Hao wale waliokuwa wanasema wanamkemea, baadaye wakasema jipe moyo, inuka. Wanaowaita watoto wako majina mabaya, ipo siku watawaita waheshimiwa, ipo siku watagonga kwenye ofisi wao. Ni wale wale katika maisha. Leo wanaokucheka, kesho watakuimbia nyimbo nzuri. Ni wale wale. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa kushangaza. Wale ambao unawadharau, kesho ndio utawaheshimu. Wewe wanayekudharau, kesho watakuheshimu. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Huyu kipofu wanaona Yesu anasimama kwa ajili yake, Yesu anampatia heshima ya ajabu, na yeye akaona kama Yesu amemheshimu, ngoja na sisi tumheshimu. Huyo ni Mungu tunayemwabudu. Naomba makofi makubwa kwake, makofi makubwa. Ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale. Katika kitabu cha maombi tunasali hivi: mambo mengi ya dunia yanatupofusha tusikuone na kutambua kama Mungu katika matukio ya maisha. Utupe neema tukutambue we kama Mungu katika matukio ya maisha ya kawaida. Jambo kubwa ni kumtambua katika matukio ya maisha ya kawaida. Tunasoma hivi Zaburi ya 43 mstari wa 19. Tazameni, nitatenda jambo jipya, hata limeanza kuonekana. Je, amulioni bado? Zaburi ya 43 mstari wa 19. Je, huoni jambo jipya alilolitenda Mungu katika maisha yako? Naona katika mambo ya kawaida tumuone Mungu katika mambo ya kawaida. Tumuone Mungu katika mambo ya kawaida. Nilipomaliza degree ya masters, kabla sijamaliza miezi 6, nilimwomba baba askofu nianze program ya PhD, na nikamwambia vingine nitajitegemea kwa sababu nitakuwa nafundisha. Baba, nitajitegemea vingine. Akaniruhusu kufundisha. Kumbe ilibidi nianze baadaye, baada ya program ya miezi 6. Kwa hiyo sikuanza nafundisha, lakini nishamwambia nitajitegemea. Nilipokuwa kanisani, nimefika Nairobi kuanza program ya PhD na nimeshasema najitegemea, sina chochote zaidi mfukoni. Nikainua hostia takatifu, nikamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, haya masomo PhD ya kichungaji nayoichukua si kwa ajili ya mama, si kwa ajili ya baba, ni kwa ajili ya kanisa. Nilifikiri mambo yataenda hivi, kumbe nilikosea. Naomba Baba nisaidie. Nilipomaliza misa nikatoka nje, watu walikuwa wananisalimu wanasema tunashukuru kwa ibada ya misa. Mama mmoja akanipatia bahasha ya kaki, akasema, Father, naenda Switzerland kufanya kazi United Nations, naomba uniombee, hii ni zawadi yako. Basi sikuangalia kuna nini, bahati mbaya sikuchukua namba ya simu yake. Nilipofika chumbani nikaanza kuoga kabisa. Baada ya kuoga nikaona nitulie, nikatafuta soda, chupa ya soda nikaiweka hapo ili nifungue hiyo bahasha. Kuifungua niliona maajabu, nilikuta kiasi kikubwa cha pesa ambazo zikanisaidia kuanza ngwe hiyo nyingine. Nilimwambia baba nitalani, kumbe Mungu alikuwa ananisikia. Yaani kila unalolinena ni sala, kila ni jambo la kawaida, kila unalolinena ni sala.
Na kitu kilichoniuma sana, sikuchukua namba yake ya simu. Hilo liniumiza sana, ili tuendelee kuwasiliana, you never know. Yani sasa baada ya miaka mingi imepita, zaidi ya miaka 8, nikaenda kuiji Israeli. Sasa wenzangu tuliokuwa nao kutoka Kenya, nikaona wanasalimiana na watu wengine wa Kenya. Kuna pale mama mmoja akanichangamkia, sema Father Kamugisha, sema ndio. Akasema umeisha nisahau. Kumbe ni yule mama wa bahasha. Miaka 8 imepita. Miaka 8 imepita. Hivyo ndo Mungu anavyotuunganisha. Ndivyo Mungu, unaona ni mambo ya kawaida, lakini kuna mkono wa Mungu. Naomba Mungu atuondolee upofu, tuone mkono katika mambo ya kawaida kuna mkono wa Mungu. Bahati mbaya tunasema tunalichukulia poa, lakini kuna mkono wa Mungu. Maana mimi nilisali, nikainua hostia takatifu nikasali na Mungu akajibu. Natoka nje pale pale, majibu ya sala yako pale pale, Mungu anajibu. Tunayaona ni ya kawaida, lakini Mungu anajibu maombi. Katika mambo ya kawaida anakuletea watu, anakuletea nani, mambo ya kawaida. Naomba tufumbue macho tuone, tumuone Mungu katika mambo ya kawaida.